Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi na leo nitaenda kuwaletea video jinsi ya kuvunja mahusiano ukitumia limbwata ya chupa. Sasa hapa niko na chupa yangu ambayo nimeweka tayari huku ndani, hizi ni pilipili ziko ndani. Sasa unatakiwa upate chupa yako kama hii ambayo itakuwa iko na ufuniko ambao unaweza kuifunga baadaye. Sasa katika ufuniko hapa ndani hapa kuna pilipili, alafu kuna hii hapa, hii wanaita siki ama vinegar, hii iko hapa ndani. Alafu nimeweka pilipili zangu. Sasa hii unatakiwa kitu ambacho itakuja hapa tena nyingine katika hii chupa, tunatakiwa tupate kama picha za muhusika. Kama ni bwana pengine yuko na mwanamke wake, pengine wewe umeolewa na bwana pengine anatembea nje na uko na yaani una uwezo kupata picha ya huyo mwanamke au mchepuko. Unachukua, meka tu mfano, chukua kama picha kama sasa hii ndio picha, utaingiza hapa ndani picha. Na hizo picha zinatakiwa wakati ukizingiza hapa ndani zinatakiwa zile zitakuwa zinaangaliana kwa mgongo. Hazitakuwa zimenanio. Haziangaliani yani kama kuangaliana, hapana. Unaziweka opposite. Zitakuwa zinaangaliana kwa mgongo. Kwa hivyo utazichukua, pamoja utazifunga na uzi, ziwe zinaangaliana kombo, yani utafunga alafu utaingiza hapa ndani. Alafu tena kama utakuwa unaweza kupata nguo ya mhusika ya wale wahusika wawili. Kwa mfano kama sasa hapa nimepata kitambara kidogo cha huyo mtu ambaye unataka kumtengezea chupa. Hichi kitambara kitaingia hapa ndani, pengine hii ni nguo yake ya ndani ama kipande tu hata cha nguo cha nje. Kwa hivyo hii pia tutaingiza hapa ndani kwa hii chupa. Alafu tunatakiwa pia kama utapata nywele, hizi ni nywele. Kwa hivyo hizi nywele pia zitaingia hapa ndani kwenye hii chupa. Alafu pia unatakiwa kama unaweza kupata misumari ambayo ina kutu. Sasa kuna watu ambao unajitengezea mwenyewe, hayo maji yanaitwa maji ya vita. Kwa hivyo unachukua maji, alafu unaweka misumari, alafu unaiacha ikae kama wiki ama bora tu ianze kushika ile nani, kushika ile kutu. Sasa yale maji yake utakiwa pia utaweka hapa ndani. Yanakuwa ni mazuri sana kuvurugisha watu. Sasa utaingiza hapa ndani. Alafu kama unataka pia wapigane kila siku, utachukua unyoya mmoja wa paka na unyoya mmoja wa mbwa, alafu pia utaweka ndani kwenye hii chupa yetu. Aya, ukimaliza kama utatafuta karatasi yako ndogo hivi ambayo unaweza kuandika manuizo yako, nini unataka ifanyike katika hawa watu wawili. Kama unataka wapigane, wagombane, ama unataka waachane. Hii chupa ina nguvu sana. Vile utakuwa unataka, ukitaka waachane ama washinde tu wakipigana, unaandika kwenye hiyo karatasi ndogo, alafu sasa pia itakuja hapa ndani. Sasa utaweka hapa ndani pia. Kwa hivyo nimeeleza tutaweka nywele za muhusika ama wahusika wawili utaweka hapa ndani, tutaweka picha zao hapa ndani, tutaweka nguo yao kama unaweza kupata kipande cha nguo zao mbili pia unaweka hapa ndani. Alafu kuna watu ambao wakitaka sasa pia ni ikuwe ni zaidi, unaweza kuchukua kama unaweza pata pia kinyesi ukaweka hapa ndani. Kwa hivyo utaweka kinyesi chochote kile utachukua utaweka hapa ndani. Kama mimi nasema mara nyingi chukua kinyesi cha mbwa. Kwa hivyo chukua kinyesi cha mbwa uweke hapa ndani. Alafu hapa ndani tuko na unyoya wa paka, tuko na unyoya wa mbwa. Yaani kila siku washinde wakipigana sana katika hayo mahusiano. Na pia kama utakuwa unataka pia waachane, utaandika katika ile karatasi yako ambayo utakuwa uko nayo, utaandika nataka fulani na fulani wa break up, ama kama unataka tu fulani fulani wao wakizozana, wakipigana, utaandika katika hiyo karatasi yako ambapo pia itaingia hapa ndani. Sasa ukishaweka vitu zote hapa ndani, alafu sasa tutachukua mshumaa mweusi kama huu hapa, huu. Na huu mshumaa utauchoma kwa kiasi cha siku 7. Kila siku unachomea hii chupa. Na huku ukiongea yale manuizo yako vile unataka, kama unataka wapigane, wakosane, wachukiane, kila siku unachoma kwa kiasi cha siku 7. Alafu ukimaliza hii chupa inatakiwa uende ukaizike. Kwa hivyo utatafuta mahali ambapo unataka kuizika, mahali mbali. Kama unakaa karibu na makaburi pia ingekuwa vizuri, utaenda kwa makaburi, usiingie ndani, pale tu mwanzo wa makaburi hapo unaweza chimba na unazika hapo. Na kama utaenda kwa makaburi, huwa nasema kawaida ukifika kule usiende kufanya chochote kabla hujatoa sadaka. Kwa hivyo wakati unaingia pale unatoa sadaka, unatupa senti yako ndogo.
Ya kuwa nani, kuwaambia wale ambao wamelala pale kuwa wewe ni fulani na unakuja kwa kazi yako, alafu unaingia, alafu unafanya shughuli yako. Usiende pale kuzikazika vitu kabla hujaomba ruhusa. Aya, ama utachukua ino chupa ukaizike chini ya mti. Na pia ule mti pia uko supposed kuzungumza nao. Usiende tu kuchukua mti mkubwa alafu uweke chupa, usema mimi nimekuja hapa niko na swala hili na hili na hili, alafu ile chupa utaizika pale. Sasa hapa ndo nimefika mwisho wa somo langu, na sijui kama kutakuwa kuna watu wana maswali, chini ya comment mtaweza kuniuliza maswali. Kwa hivyo nasema shukran, asanteni, na msisahau kusubscribe video zangu. Haya, shukran.